Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
A very big celebration in my country, in Ireland.
Na leo ni sikukuu maalum nchini kwetu Ireland.
Today we are celebrating what is known as St. Bridget's Day.
Leo tunasherehekea sherehe inaitwa Mtakatifu Bridget.
St. Bridget was a woman who was born 1500 years ago, 1,500 years ago.
Mtakatifu Bridget ni mama aliyezaliwa zamani hizo.
She was born in my hometown in Ireland,
Alizaliwa eneo langu la Ireland.
and she was a woman of before her time. She fought for the rights of women.
Na alikuwa mwanamke wa zamani, alikuwa anapambania usawa wa kijinsia na alitoa mwelekeo mkubwa kwa wanawake wengi.
She fought for gender equality. She gave inspiration and hope to many women. And today we chose to launch the Tuinuke Pamoja project also to celebrate her inspiration and her memory.
Na leo tunapozindua mradi huu wa Tuinuke Pamoja, tunasherehekea pia kazi yake.
And in Ireland, we have what is called the St. Bridget's Day Cross.
Na kule Ireland tuna kitu kinaitwa msalaba wa Mtakatifu Bridget.
This St. Bridget's Day Cross was made by my colleague Oliva from the Embassy of Ireland last Friday.
Huu msalaba ulitengenezwa Huu msalaba ulitengenezwa na mwenzangu
The cross, it's not quite straight, but anyway.
Sio msalaba ule.
Tuinuke Pamoja lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba tunachochea nguvu za pamoja za vikundi vya kijamii kuchangia katika kufikia fursa sawa kwa makundi yote katika jamii yetu. Mradi unafikia halmashauri zote 8 za mkoa wa Dodoma, na katika safari yake ya utekelezaji mradi ulianza katika halmashauri tatu: Chemba, Kondoa TC na Kondoa DC, na sasa tumeingia awamu ya pili, tumeongeza halmashauri nyingine tatu: halmashauri ya Bahi, halmashauri ya Dodoma Jiji pamoja na Chamwino. Hivyo wanavikundi unaoona hapa, wanajamii unaoona hapa ni kutoka katika hizo halmashauri ambazo nimezitaja. Ndugu mgeni rasmi, unatambua katika uwanda wetu wa maendeleo na mashirika yanayochangia nguvu ya serikali kuleta maendeleo umetawaliwa sana na mashirika makubwa ambayo kwa muda mrefu sana yamejikita.
Kundi la wenzetu wanaotumia lugha ya alama. Kwa mara ya kwanza anatembea tembea kidogo, naona mmefanikiwa sana halmashauri ya Kondoa kuweza kuhusisha makundi haya maalum kwenye kujiwezesha katika kutatua katika kutafutia uchumi binafsi. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana. Naomba nitoe rai kwa halmashauri nyingine zote kuhakikisha mnaibua wanawake wenye ulemavu na kuwaunganisha na vikundi ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuweza kuwa sehemu ya mapambano ya kuleta usawa wa kijinsia. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Dira ya Taifa 2050 imesisitiza kuwa na uchumi jumuishi kwa wananchi wake wakiwemo watu wenye ulemavu. Niwapongeze kikundi cha wenye ulemavu BAI kwa kuwa chachu na wanawake wenye uelevu mkubwa. Hongereni sana wanawake oye! Kwa kumalizia, ninapohitimisha hotuba yangu kwa mara nyingine tena, napenda kushukuru ubalozi wa Ireland kwa ushirikiano mkubwa tuliona katika nyanja mbalimbali za kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Niombe ushirikiano huu tuendeleze katika maeneo mengine, ikiwa ni kuimarisha undugu na mshikamano ambao nchi hizi mbili umekuwa nao kwa kipindi kirefu.
Ninawashukuru wote mliohudhuria tukio hili, hasa wananchi mliokuja kushuhudia tukio hili. Hii ni ishara ya umoja, mshikamano na azma pamoja katika kutatua changamoto tulizonazo na kujiletea maendeleo yetu. Sasa kwa heshima kubwa natangaza kuwa mradi wa Tuinuke Pamoja nimeuzindua rasmi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.